Goli tano zinaashiria nini?
Zinaashiria nani? Kama tulivyompiga Simba. Na kama unaziona tano ndogo tuulize sisi tuliooa.
Kwa nini?
Ndio tunajua tano kama ni kitu gani.
Bana, kuna ule utani wa kwamba timu kama Gopco inapigwa goli tano, walistahili zaidi ya kipigo kama hiki.
Hakuna, walistahili sisi tano. Tano ndo football. Goli tano ndo football. Kwa hiyo watu wamefungwa goli tano ni za kifootball kabisa. Yeah, kwa hiyo mtu akisema kwamba zinastahili kama hizi, wale ni wachezaji wakubwa wenye viwango vikubwa, nimemwambia. Ni timu kubwa ile.
Gopco.
Gopco ni timu kubwa, wanachukua wachezaji kutoka nje ya nchi, wewe wajui. Alafu wao wanakujua wewe wajui. Kwa hiyo kufungwa tano wale ni sawa sawa, unataka wafungwe ngapi?
Wanachukua mpaka wachezaji wengine nje ya nchi.
Wajui. Wanachukua tu raia. Kwani ukiangalia hao kina Kibu Dennis mpaka wanafika Mbeya City wamepita timu kama hizi, wewe wajui, mpaka anafika Simba Mbeya, Kibu Dennis anabadilishwa raia kuwa Mtanzania. Kibu mpaka anakuja Simba ni Mkongo. Mpaka anaigusa Simba ile ni Mkongomani. Amebadilishwa uraia kuwa Mtanzania ili acheze Simba yule pale. Lakini timu wanazotoka ndio hizi hizi. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba wachezaji waliobadilishwa uraia wameanzia Simba.
Kwa hiyo hamjacheza na timu ndogo kwa kifupi.
Tumecheza na timu kubwa. Wewe ukisema hii timu ndogo, timu yako tumeifunga ngapi? Hizo hizo tano
walizofungwa Gopco.
Labda tu wanaona wivu kwamba wao wamefungwa tano kama sisi, labda wanaona wivu. Lakini tano ni goli ambazo ni za kisport. Ukiona wivu kwamba wale wamefungwa tano ni kwa sababu nawe ulifungwa tano.
Ni sahihi kusema baada ya Yanga kuondoshwa ama kushindwa kuendelea na michuano kwenye ligi ya mabingwa ni balaa lingine huko kwenye michuano hii iliyosalia.
Ni moto mkubwa. Yanga ni timu ambayo imechukua NBC Tanzania. Hakuna timu yoyote iliyochukua NBC, ni Yanga peke yake.
Sijakuelewa vizuri.
NBC unajua ni nini? Si ndio ligi yetu inadhaminiwa na NBC. Tangu waanzishe wale NBC ligi,
Hakuna hiyo kodi.
Hakuna timu yoyote iliyochukua NBC, ni Yanga. Sio NBC tu, hata CRDB. Hakuna timu yoyote iliyochukua, ni Yanga Afrika. Kodi nyingine kwamba Ahmed Ally tangu aje Simba hajawahi kubeba, hajawahi kuvaa medali ya ligi wala shirikisho. Hajawahi. Sisi tunaenda na kodi. Ndio nakwambia sasa Ahmed Ally hajawahi kuvaa medali ya ligi wala shirikisho. Bingwa kuvaa medali ni Ally Kamwe. Bingwa kuvaa medali ni Ally Kamwe, ana medali ya shirikisho, ana medali za NBC, CRDB. Kwa hiyo Ahmed Ally, nani Ally Kamwe ndio king of medali.
Unaridhishwa na performance ya timu?
Sana.
Kwa nini?
Gusa, achia, twende kwao. Ndio huu mpira. Unapigwa zako tano tuli.
Tumemwona Maxi Mpia Nzengeli baada ya kuingia, kuna vitu vimeonekana pale, umemtazama?
Max ni Jesus, ni Yesu wa Kongo. Max leo nimekuambia kwamba ufungaji wake leo imefanyisha kwamba Kongo watu 100 wazuiliwe wasipigwe risasi. Huyo ndo Max Nzengeli. Amefunga goli lake la penati, kipa anaruka kushoto, mpira unaingia kulia. Kongo kule amesimamisha watoto wasinyongwe kwa sababu kuna goli la Mkongo mmoja amefunga goli Tanzania, goli burudani. Kwa hiyo ndo Max ambaye amezuia hata vita zisipigane huko Ukraine kwa hili goli lake. Huyu ndo Max Nzengeli.
Tukiacha Usimba na Uyanga, hili la wachezaji kuombewa uraia. Baada ya Singida Simba tumewasikia na hata Ahmed Ally amethibitisha kwamba ni kweli wao wamewaombea, lakini Yanga bado kimya, Azam kimya. Wewe unadhani kama mdau wa soka ukiacha kuwa shabiki unaweza ukaishauri timu yako kwa maana ya management ya ama viongozi wa Yanga wasiingie kwenye hili, waachane nalo?
Unajua ni kitu gani? Uraia ni issue nyingine. Uraia mchezaji binafsi kwanza anatakiwa yeye ndo aseme mimi nataka uraia. Sio kila mtu anayetaka uraia.
Si kama hivyo nasema Simba si wameombea 9.
Nimekuelewa. Simba wanafanya vurugu, wanafanya ushamba. Uraia ni sio matakwa wewe ya timu. Uraia ni matakwa ya mchezaji ambaye anafuata process za kuwa uraia.
Kwa ndio maana Jean Ahoua amekanusha kwamba yeye hajaomba.
Hajaomba, sasa ana timu yake huko Ivory Coast wapi, sio Senegal wapi huko, amwache aende kwenye timu zake. Simba ndio walioanzisha mambo ya kuomba uraia. Walimsainisha Kibu kuwa raia wa Tanzania wakati ni Mkongomani. Umeona? Sasa wenzao pia kuna watu wanahitaji, wao wanakuja kuleta fujo ili ionekane wao wamekataliwa, waseme tumekataliwa. So, wanachofanya ni ushamba. Sisi Yanga tutapoweka uraia, mchezaji mwenyewe atapohitaji. Atapohitaji kama mimi nataka kuwa raia wa Tanzania, ni uhalisia kabisa, anahitaji kuwa raia, tutaorodhesha jina lake.
Lakini sisi hatukurupuki. Na ndio maana umemuona nani Ally Kamwe amekwenda zake Morocco kwa sababu ameonekana ni msemaji mwenye akili na msemaji mwenye medali ya shirikisho, ana akili. Ndio maana ameenda kule. Akurupuki yule bwana mdogo. Kwa hiyo sasa sisi tunafuatisha,
Kwa hiyo kumbe Ally Kamwe kuitwa kwenye maandalizi ya upangaji wa makundi ya ni AFCON ni kwa sababu ya medali ya CAF walionayo.
ana medali ya CAF na akili zipo kichwani. Na ndio maana ameenda kule kupanga. Mbona hajaitwa mtu yoyote? Ile ni swala gumu sana, ni swala kubwa sana.
Kwa hiyo inawezekana kwamba watu wanalichukulia kawaida.
Wanawezekana wanachukulia kawaida, lakini kwamba kwenda Ahmed Ally Kamwe kwenda kule ni swala la kifursa kabisa. Amekaa VIP, umeona bwana, business class, yani daraja kubwa sana amekaa pale. Kwa hiyo Ally Kamwe kwenda kule ni kitu ambacho kuna watu hapa wakubwa sana lakini hawajawahi kupata bahati ya kwenda kule. Ni swala kubwa sana kwenda kule Ally Kamwe. Kwa hiyo tumpongeze pia Ally Kamwe na tumpongeze Engineer Hersi Said kwenda kumweka vizuri Ally Kamwe, kumweka kisaikolojia mpaka anaenda kule. Ni swala kubwa sana. Tuipongeze Yanga nzima kwa kitendo cha Ally Kamwe kwenda kule, ni kitendo cha kitaifa. Yule sasa hivi hatujivunii sisi Yanga, hata Simba nao wajivunie kuchaguliwa Ally Kamwe kwenda kule kwenye draw.
Bwana, tumalize baada ya kuyaaga mashindano ya kimataifa inauma, lakini wanasema jambo gumu linapokutokea unapaswa ulisahau kwa haraka ili uendelee na mchakato mwingine, kwa sababu maisha lazima yaendelee. Jambo gumu linapokutokea inabidi ulisahau kwa haraka ili uendelee na mambo mengine. Tayari mmeshasahau masuala ya ligi ya mabingwa.
Yes, of course tumeshasahau, ni jambo kubwa na tunashukuru Mungu kwa hili tulilolipata kwa sababu tumefika makundi.
Kuna funzo.
Kuna miaka mingine tulikuwa hatujafika makundi miaka karibia 20 huko. Lakini hii tumefika makundi, tushai kufika shirikisho finali na tushai kufikisha robo finali klabu bingwa, tukatolewa kwa uzushi. Hata hii tumetolewa tukiwa tuna pointi zetu ngapi? 8 na takriban. Tumetoka mwaka jana tulikuwa tumeenda na pointi 8 tukafika kabisa hadi robo, lakini mwaka huu tumepata pointi 8 zimeshindwa kutufikisha kule. Kwa hiyo sasa mwakani tutajipanga zaidi, tutajua wapi palipovuja. Tulikuwa tuna uwezo wa kufanya kitu chochote kwa sababu rais wetu sisi ndo rais wa vilabu vyote Afrika. Alikuwa anaweza kufanya kitu chochote ili tupite, lakini kwa hekima zake ametuacha tupambane, tumepata matokeo haya, tutajipanga tena upya katika kuimarisha tulipoishia.
Mnyama anaendelea.
Sawa, mwache aendelee kwa sababu wanalileta.
So wanasema wanalileta wenyewe wanasema wanalileta.
Sawa kama wataweza kulileta, lakini sisi tumeshafika finali kombe hili, tumetolewa kwa kanuni.
Kwa hiyo wao wasipofika.
Ni vile vile tu wanachezaga robo, mwisho wanaondoka. Hawawezi kufika pale.
Kwa hiyo kwamba wakifika finali wasipolileta wewe hamna kinachokutisha.
Simba wakifika finali, nitatembea hichi kichwa changu chini na dunda dunda kutoka KMC mpaka Magomeni.
Kwamba maajabu.
Ni maajabu. Ni maajabu makubwa sana. Simba akifika finali, nitatembea kichwa chini na dunda dunda mpaka nyumbani.
Poa.
Yule mtoto umemwona yule? Yule ni kama Yesu wa Kongo. Max Nzengeli alipofunga goli kafanyisha watu kama 100 wa Kongo wasinyongwe kwa ajili ya ile goli alofunga la penalti. Watu 100 wameambiwa wasinyongwe kwa sababu huko Tanzania Max kashinda.
Kweli.
Max imetolewa ripoti leo. Watoto karibia 200 wamezuiwa wasinyongwe kwa sababu Max Tanzania kafunga goli.
Tuzungumzie na kiwango cha Patrick Isla. Amecheza kwenye maeneo tofauti tofauti lakini kaonyesha ubora.
Nani?
Israel Patrick Mwenda.
Israel Patrick Mwenda ni mchezaji pekee ambaye akikweka benchi unalalamika na kuloga.
Yeah. Kwa nini?
Alipotoka kule Simba kule alipotoka, Kapombe alilalamika, mtoto anacheza yeye tu. Yule ni mtoto, ni kijana kwanza. Kuna Patrick, kuna nani, kuna huyu mtoto wa Yanga Kibwana Shomari, kuna Msheli, kuna Jobu. Ni watoto ambao wote wametoka Morogoro, ambao ni watoto ambao wametoka katika under 20. Wanajijua wale watoto ni balaa. Kibwana anamjua Isla ni nani, hata Msheli anamjua yule mtoto ni nani, hata Jobu anamjua mtoto ni nani, hata Kibabage anamjua udogo ni nani. Kwa hiyo zile pea tano ukizirudisha miaka 6 iliyopita kwa 5 iliyopita, unawakuta wanacheza timu ya taifa under 20 wote. Na hao watoto wote kwa bahati wapo Yanga. Isla ipo Yanga, Jobu ipo Yanga, Kibabage ipo Yanga, Kibwana ipo Yanga, Msheli ipo Yanga. Watoto wote watano ambao wanacheza timu moja under 20, timu ya taifa, wote wanachezea Yanga. Hapo ni kuipongeza kwamba management ya Yanga imegundua kitu cha dhahabu, kizazi cha dhahabu wamekigundua, wamekirudisha Yanga. Sasa hawa watoto umri wao ni mdogo, tukiongopa zaidi hawafiki miaka 25, hata tuongope vipi miaka 25 hawafiki. Ya wana uwezo kucheza Yanga miaka 5 kwa kasi hii waliokuwa nayo. Tutawauza kwa bei mbaya sana. Nimeona mawakala wengi juu pale.